Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amezungumzia usajili wa dirisha kubwa kwa msimu ujao, huku akitaja safu yake ya ushambuliaji ambayo imefanya vyema kabisa hadi sasa ligi kuu ya NBC Tanzania katika michezo 18 ambayo wamecheza. Ukiangalia katika michezo 18 wana uwiano mzuri wa michezo mingi ya ushindi, huku wakiwa wana draw ya michezo mitatu na wakiwa hawajapoteza mchezo hadi mmoja. Lakini niseme kwamba safu yake ya ulinzi na ushambuliaji zimekuwa imara kabisa. Safu yake ya ulinzi ikiwa inazuia kutokufungwa, lakini pia na safu ya ushambuliaji ikiendelea kupachika mabao ambayo yanaipa Yanga Sports Club points 3 karibia kila mchezo, tukiachana na mechi tatu ambazo Yanga Sports Club waliweza kutoka draw. Yes, michezo mitatu ambao wali draw, lakini michezo iliyobakia yote 15 walipata ushindi, na ni timu ambayo inaongoza kuwa na mabao mengi. Yes, ndio kitu kama hicho. So kitu ambacho kinafanywa na safu ya ushambuliaji ni kitu ambacho ni kizuri zaidi, lakini kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amesema kwamba anataka afanye mabadiliko katika safu yake ya ushambuliaji. Huenda kuna mchezaji mmoja mshambuliaji akamtoa, lakini akasajili mwingine. Je, unataka kujua ni kipi anachotaka kukifanya? Basi moja kwa moja nitaomba ninukuu kile kilichoandikwa na Malcolm Zumbe, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, lakini amenukuu kile kilichosemwa na kocha mkuu Nasreddine Nabi. Nabi anasema hivi: tuna Mayele anafanya vizuri sana, lakini kama ukichukua ubingwa unajipeleka katika eneo jingine ambalo unahitaji kuwa na ubora zaidi ya huu tulionao sasa. Tunahitaji mtu mwingine bora na kama Mayele au zaidi. Mimi naamini katika ushindani wa nafasi kwa wachezaji. Kocha Nabi anasema kwamba anahitaji mchezaji mwingine kama Mayele au zaidi ya Mayele. Yaani anachokitaka aone hata Mayele anapata mtu mpinzani wake, yani ambaye wote wana uwezo sawa, ambao watapishana katika namba, yani wawe na ushindani. Anaamini katika ushindani mchezaji anaweza akafanya vizuri zaidi hapa, akimaanisha kwamba huenda Heritier Ebenezer Makambo ameshindwa kuwa mshindani sahihi au haris kwa Fiston Kalala Mayele. So huenda Makambo Yanga wakaachana naye, alafu akamtafuta mchezaji mwingine ambaye atakuja kushindana kabisa, atakayekuwa mshindani halisi kwa Fiston Kalala Mayele, kwamba wakishachukua ubingwa watahitaji kuwa na wachezaji ambao ni bora zaidi ya hao walionao, yani kuboresha zaidi viwango vyao, kwa sababu ukiangalia msimu ujao ndio wanaweza kawa wawakilishi wa taifa la Tanzania kwa kujibeba wenyewe. Nikimaanisha hivyo ni kwamba kama wakichukua ubingwa wanaenda kimataifa kwa tiketi waliojiandalia wenyewe, lakini kama wasipochukua kombe basi wanaweza kaenda kwa mgongo wa wengine. Kwa hiyo Yanga Sports Club wanahitaji kuwa na kikosi imara ili msimu ujao wakienda kimataifa wafanye vizuri kabisa, na ndicho ambacho anakizungumzia kocha mkuu Nasreddine Nabi. Kupitia posti ya Malcolm Zumbe, watu wengi wanajiuliza ni vipi kocha Nasreddine Nabi anamtaka mchezaji kama Mayele au zaidi ya Mayele. Naye Malcolm Zumbe caption yake fupi anasema hivi: shida ni kumpata huyo zaidi ya Mayele. Wananchi wanamtaka nani zaidi ya Mayele? Anaulizia. Lakini tukiangalia katika taarifa ya gazeti la Champion Jumatano, habari kubwa ambayo ilizungumzia usajili ambao wanataka kufanya Yanga na Mtunisi ambaye ni yeye mwenyewe Nasreddine Nabi alipendekeza mchezaji mmoja ambaye ni mshambuliaji mzuri sana. Basi nitaomba nikusomee taarifa hiyo na nikujuze ni nani mchezaji huyo, alafu kisha tuone kwa sasa yuko wapi na mikataba yake imekaa vipi. Anaitwa, taarifa yenyewe imeandikwa hivi: Mtunisia aleta vifaa vipya Yanga, anogesha usajili mpya. Na ukiangalia katika picha kuna Kasadi Kasengu, ni mchezaji mwenye uraia wa DR Congo. Kwa sasa anatumikia timu ya Al Masry ya Misri, lakini ni kwa mkopo mwaka mmoja akitokea Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Nadhani ni taarifa ambayo nilikuletea, na hii sio kwa mara ya kwanza Yanga kuhusishwa kumsajili Kasadi Kasengu, mchezaji ambaye huwa kuna muda anaitwa timu ya taifa ya Congo, DR Congo. Yes, mchezaji huyu ambaye ametumikia timu mbalimbali na sasa yuko Al Masry kwa mkopo ya nchini Misri, lakini ni mchezaji mwenye mikataba na timu ya Wydad Casablanca, na huenda mwisho mwa msimu huu anakuwa amemaliza mikataba yake, kwa hiyo anaweza akajiunga na timu yoyote au timu iliyomchukua kwa mkopo nayo inaweza kumsajili. Yanga wako mbioni kumsajili mchezaji huyu Kasadi Kasengu, na kama taarifa iliyotolewa na Champion Jumatano kama ilivyo kwamba Mtunisia aleta vifaa vipya Yanga, anogesha usajili mpya. Ndio taarifa kuhusiana na usajili, na unaambia kwamba huyo ndo mbadala wa Heritier Ebenezer Makambo kulingana na posti niliyokusomea kwamba kocha Nabi anahitaji mchezaji ambaye ana uwezo kama Mayele au zaidi ya Mayele.
ili kuwepo na ushindani wa namba. Anaamini katika ushindani basi timu inaweza ikafanya vizuri kabisa. Kupitia post hiyo ya Malcolm Zumbe nitapitia baadhi ya comment na yeye alichokisema na kile ambacho nimekwambia. Anaitwa Salumali anasema hivi, mwalimu mwenyewe anajua pa kumpata. Kwa mwalimu mwenyewe anajua pa kumpata ni wapi atampata mchezaji ambaye ni mbadala wa ambaye nimekutajia kwamba Richard Ebenezer Makambo enda Yanga wakachana naye msimu ujao kwa sababu ameshindwa kuwa na ushindani wa namba ndani ya timu hiyo, ndani ya kikosi cha kwanza cha Yanga dhidi ya Fiston Kalala Mayele ambaye hadi sasa ni top scorer akiwa na jumla ya mabao 10 katika michezo 18 ambayo amecheza. Na tukiangalia weekend ijayo siku ya Jumatano tarehe 6 ya mwezi wa 4 wanaenda kucheza derby ya Dar es Salaam dhidi yao na Azam FC. Na jana walikuwa na mchezo wa kirafiki ambapo walicheza dhidi ya Mafunzo FC na Fiston Kalala Mayele alihusika katika bao la tatu katika ujumla wa mabao 3-2 ambao jana Yanga waliweza kupata, na mchezo ambao ulichezeka katika uwanja wa Azam Complex Chamanzi. Na ukiangalia japo na Richard Ebenezer Makambo naye alifunga, lakini kwenye ligi ameshindwa kufunga, ila kidogo katika mechi za kirafiki anajitahidi kufunga. Lakini pia upande wa comment nyingine anaitwa Juhudi Lioyala anasema hivi, labda yeye amemuona auambie uongozi tu ndio jambo la msingi, kwamba labda wenda Nasreddine Nabi ameshamuona mchezaji ambaye anaona kidogo anaweza akacompete na Fiston Kalala Mayele, so auambie uongozi ndio litakuwa ni jambo la msingi. Ndio wengine wanasema atakuwa ni Kazadi Kasengu kulingana na gazeti la Champion Jumatano ambavyo liliandika taarifa zake. Lakini pia Juhudi Liola ameandika tena comment nyingine anasema hivi, sioni wanaweza wakaja wasiwe na performance ile ile kama waliotoka nayo, ndio tatizo. Kwamba anaona wanaweza wakaja wasiwe na performance kama ile ile waliotoka nayo kule. Yes, kuna wachezaji wanatoka kule na performance nzuri, lakini ukija katika timu za zinazoshiriki ligi kuu ya NBC Tanzania, ligi kuu ya Tanzania, sometimes performance zao huwa zinashuka. Lakini kwa Mayele imekuwa ndivyo sivyo, amefanya vizuri kabisa hadi sasa na huenda akawa top scorer kama Lusajo Mwaikenda speed yake itapungua, ambaye naye ana jumla ya mabao 10. Oh, lakini pia Leliant Lusajo, sio Lusajo Mwaikenda, Leliant Lusajo wa Namungo. Lakini pia Afro Tanzania Safari anasema hivi, msipende kukuza mambo, Mayele wa kawaida sana, hata timu ya taifa hayupo, kila siku yeye, tafuteni habari mpya basi. Afro Tanzania Safari anasema msipende kukuza mambo, Mayele ni wa kawaida sana, hata timu ya taifa hayupo, kila siku ni yeye tu, mtafuteni habari nyingine. Lakini pia mara baada ya kuandika comment hiyo, ninaona reply mbili. Reply ya kwanza ni Sumaku Bea anamtag Afro Tanzania Safari na kusema hivi, bro, Mayele angekuwa taifa lolote hapa Afrika Mashariki hakuna taifa lingemwacha. Sema tu yupo kwenye nchi yenye viwango vikubwa, wachezaji wake wengi wanacheza Ulaya, wana experience kubwa. Lakini pia anaitwa Ngote Baraka amekuja kumreply Afro Tanzania ambaye kidogo amembeza Mayele, anasema hivi, sasa mbona unalia? Hizo ni baadhi ya comment katika posti ambayo ni nukuu kutoka kwa kocha Nabi ambaye anamtaka mshambuliaji mwingine ambaye ana uwezo kama Mayele au zaidi ya Mayele ili kuwepo na ushindani wa namba, akiamini jambo hilo linaweza kuwasaidia Yanga kwa msimu ujao. So kuelekea dirisha kubwa la msimu ujao, tutegemee Yanga kumshusha striker mwingine makini kabisa kwa ajili ya kuja kushindana na Mayele, yani wawe na ushindani wa namba. Anaamini katika hilo basi Yanga inaweza ikaperform vizuri zaidi. Je, kwa jambo hilo wewe utakuwa na maoni yapi? Au Yanga wabaki na Mayele au waongezee mwingine? Yani kama Makambo ameshindwa kuleta ushindani kwa Mayele, wewe utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment hapo kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa.